Mtazamaji wa Busokelo TV, karibu katika habari za ulimwengu na mimi ni Elizabeth Nyivambe. Tuanzie huko nchini SUDAN ambapo wanawake nchini SUDAN wamefundishwa mafunzo ya kijeshi kujilinda na RSF. Wanawake hao wamejiunga kwenye mafunzo maalum yanayotolewa na serikali kwa lengo la kujikinga na mashambulizi na unyanyasaji wanaofanyiwa na vikosi vya msaada wa haraka RSF, ikiwamo kubakwa. Taarifa kutoka nchini SUDAN zinasema maelfu ya wanawake nchini humo wameamua kujiunga na jeshi ili kupata mafunzo kusaidia kupambana na vikosi vya msaada wa haraka vya RSF. Sambamba na hilo, wanachukua mafunzo ya kujikinga na adui ambaye anadaiwa kuwanyanyasa wanawake hao ikiwemo kubakwa. Hatua hiyo inakuja ikiwa ni zaidi ya mwaka mmoja tangu jeshi la nchi hiyo ASF ikipambana vikali na vikosi hivyo vya RSF kwa kile kinachodaiwa kugombea madaraka. Katika kutekeleza hilo, wanawake hao sasa wanahudhuria kambi zilizoanzishwa na serikali nchi hiyo ikiwemo shule huko Port Sudan kwa ajili ya kujifunza jinsi ya kupigana na adui. Walimu, wanafunzi na akina mama wa nyumbani wanakutana kila siku kujifunza mazoezi jinsi ya kutumia bunduki aina ya AK47 kutoka kwa maofisa wa kijeshi. Na huko nchini Iran, kiongozi mkuu wa Iran Ayatollah Ali Khamenei ametangaza siku 5 za maombolezo kufuatia kifo cha rais wa nchi hiyo Ibrahim Raisi. Rais alifariki dunia Mei 19 mwaka 2024 katika ajali ya helikopta eneo la mlima kaskazini magharibi mwa Iran, akitokea nchi jirani ya Azerbaijan kwenye hafla ya uzinduzi wa bwawa. Rais alikuwa pamoja na waziri wa mambo ya nje wa nchi hiyo Hossein Amir Abdollahian ambaye pia amefariki dunia. Vyombo vya serikali vimesema uchaguzi utafanyika Juni 28 mwaka huu kumchagua rais mpya. Aidha, makamu wa rais Mohamed Mukaba ameteuliwa kushika madaraka ya rais kwa muda. Baraza la mawaziri la Iran limemteua naibu waziri wa mambo ya nje Albagher Khan kuwa kaimu waziri wa mambo ya nje. Na Israeli na Hamas zimepambana vikali kwenye eneo la ukanda wa Gaza, huku pande zote mbili zikipinga kwa hasira hatua ya kutaka kukamatwa kwa viongozi wao iliyotangazwa na Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu wa Kivita ICC. Israeli imeshutumu na kutaja kama fedheha ya kihistoria ombi linalomlenga Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu na waziri wake wa ulinzi Yoav Gallant, huku kundi la Hamas likisema linalaani vikali hatua hiyo. Netanyahu amesema anapinga na kuchukizwa na hatua ya mwendesha mashtaka wa ICC kulingana na kile alichokiita Israeli ya kidemokrasia na wauaji wa kundi la Hamas. Khan amesema katika taarifa yake kwamba anatafuta waranti dhidi ya viongozi wa Israel kuhusiana na uhalifu ikiwemo mauaji ya kukusudia, maangamizi, mauaji na njaa. Khan amesema pia viongozi wa Hamas akiwemo Ismail Haniyeh mwenye makao yake nchini Qatar na kiongozi wa kundi hilo katika ukanda wa Gaza Yahya Sinwar wanabeba jukumu la uhalifu kwa matendo yaliyofanywa wakati wa shambulio la Oktoba 7. Marekani, mshirika mkuu wa Israel, pia imepinga ombi la ICC, huku rais wa Marekani Joe Biden akikosoa na kusema kuwa hakuna usawa kati ya Israel na Hamas. Habari za ulimwengu, mimi ni Elizabeth Nyivambe, Busokelo TV. Endelea kulike, kusubscribe na kucomment kwenye chaneli yetu.